Majina naitwa Mchalo Mduga Makocho, ni mgombea wenyekiti wa kitongoji cha Ilolo hapa Mpwapwa mjini. Pale kimsingi nadhani kama mnavyoelewa, kiongozi yote lazima afate mchakato wa kuchukua fomu ya kugombea. Mimi kama mgombea nienda kuchukua fomu, nikaenda kwa katibu wangu tukajaza, tukarudisha pale kwa mtendaji ambaye ndo msimamizi. Kimsingi nikawa nimeteuliwa. Uteuzi ukawa umeshatoka pale, ikaonekana tumepita mgombea wa Chadema na wa CCM, ikawa imebandikwa hivyo. Lakini cha kushangaza, tumekaa siku ya kwanza, ya pili, tunafika pale kwenye ubao tunakuta kuna mgombea wa TLP. Kimsingi huyu mgombea hakuchukua fomu wala hakurudisha fomu. Mimi nikamfuata, maana ni jirani yangu, si mbali sana. Nikaenda kumuuliza, bwana vipi pale, mbona wamekubandika nawe ni mgombea? Akasema bwana, mimi sifahamu kama ni mgombea, ila mimi ninachokijua nilikuja kubebwa na katibu Yohana Chawene ambaye ndo katibu sijui wa CCM nadhani wilaya hapa Mpwapwa. Akasema mimi twende ofisini kwenye ofisi za kata. Tukawa tumeenda ofisini kule, akawagongea mihuri ya wagombea wengine kwenda vijijini kupitia TLP. Wakampa walichompa, sifahamu wamempa shilingi ngapi au ni nini. Akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, yule mzee akasema bwana, mimi nilikuwa sina nia ya kugombea, nashangaa wameniteua huko, fomu sijachukua. Na mimi nikamhoji kwa klipu ambao ushahidi huo wa video mimi ninayo. Akasema mimi bwana, kwa kweli utaratibu naujua, lakini hata katibu wangu alishafariki. Nikaa namuuliza, katibu inatakiwa kuidhinishie fomu yako, wewe umepitaje? Akasema bwana, mimi nimeitwa tu hivyo. Nikamuuliza huyu katibu, yeye katumwa na mtendaji wa kata ambaye ndo msimamizi hapo Mwanaisha. Kwa hiyo kimsingi hili swala Mpwapwa liko hivyo, na mimi nikajitahidi kupaza sauti, nikafika mpaka ofisi za mkurugenzi wilaya ya Mpwapwa, akasema bwana, nitumie hiyo klipu nitalifanyia kazi. Sasa ndo leo hii tunasikilizia hao wagombea wenzetu wengine kumbe wamepita bila kuchukua fomu wala kurudisha, na ni wapo. Sasa sifahamu huu uongozi tu tutaupata kwa mazingira gani? Mimi nadhani ni hivyo, ila kimsingi hili ili upate majibu sahihi tunakuwa na kizazi ambacho kinaweza kupata viongozi ambao hawajafuata utaratibu. Kwa hapa mimi natetea maslahi, sio tu kwa vile mimi ni mgombea, hapana, ila natetea sheria kimsingi zisimame kama zinavyosema, na hiyo mimi nina imani ni njama mojawapo. Na yule bwana na yeye akasema pale cha msingi mimi lengo nimewauliza, wao wamekuwa kwa sababu gani? Wamesema wanataka mawakala wawe watatu siku hiyo, lakini wakala wake yeye itakuwa ni kivuli kama ni CCM. Endapo ikitokea mimi nimeshinda, ina maana mimi wa Chadema sitatangazwa, atatangazwa wa CCM. Kwa maana hiyo ikishatokea fujo pale kwenye kusaini, atasaini wa TLP na CCM, itaonekana kuwa uchaguzi umefanyika huru na haki, maana mawakala wamekubali wawili. Natoa wito wilaya ya Mpwapwa, hamna mgombea wa CCM ambaye ameteuliwa bila vikwazo, ina maana wote wamepita, ila sisi wa Chadema inaonekana ndio fomu hatuwezi kujaza, na kimsingi hizi rufani zetu tumezipeleka pale. Mimi naomba haki itendeke, wagombea wetu wote warudishwe kwenye kinyang'anyiro, wananchi wataamua kwenye boksi. Kwa hiyo kikubwa mimi nalia na haki, hamna anayejichagua, wote wananchi ndio wanatuchagua.
Kwa majina naitwa Charles Yohana Mguruma. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Berege. Tumekuja kwa lengo moja kwamba jina la mgombea wa wenyekiti, nafasi ya wenyekiti wa kijiji cha Berege amekatwa. Kwa hiyo tumekuja kufuatilia kwenye ofisi za rufaa kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Mpwapwa ambaye ni mkurugenzi, kwa ili jina halina shida na vigezo ambavyo wanasema wao havina shida, viko vizuri tu, bali ni ubabaishaji ambao sisi wenyewe tunapata picha mbovu, na taarifa tulizonazo kutoka kijijini kwetu ambacho tunatoka Berege kwamba kuna hela zinakusanya kwa ajili ya hayo mambo yafanyike ili jina la mgombea wetu lisirudishwe.